Kwa Bwana, na yeyote anayekwenda kwa Bwana hatatoka akihangaika, hatatoka akiwa analia, atatoka na amani, hatatoka na furaha, hatatoka na nguvu. Haleluya! Nani aliyekuja na hakuwa na nguvu akiingia? Saa hii anza kupokea hiyo nguvu. Ni nani ambaye alikuwa amevunjika moyo? Haleluya! Ninapohubiri namna hii, naongea kwa mtu ambaye bado ako chini ya utumwa. Haleluya! Bado ni agent wa kuzimu. Haleluya! Ninaongea na mtu ambaye anatumika usiku, unatumika na maroho ya giza, yanaweza yakatembea na wewe, yakaenda na wewe, mukafika mahali mukaanza kuwa na sherehe, mnakula nyama na hujui ni za kuku ama ni za watu, mnakula nyama haujui ni ya nguruwe ama ni ya mbuzi, lakini unaona mnasherekea. Unasherekea na kina nani? Watu ambao walikufa. Njoo hapa siku ya leo, kuna wokovu wa Yesu. Njoo hapa siku ya leo, kuna deliverance ya Bwana. Wacha kuwa tormented by demons, wacha kuteswa na mapepo. Hata ninapohubiri namna hiyo, kuna wale wananisikia wako kwa manyumba, haleluya, na wako na TV kubwa. Saa hii wanaangalia TV, wanaanguka naye. Munanisikia? Tokeni kwa TV. Kwa TV hakuna wokovu. Njoo kwa Yesu. Yesu alituleta hapa na sababu.
Amen. Amen.
Haleluya. Biblia inasema basi habari zilipotangazwa na Wamisri na Farao wakiwa katika ghadhabu ya aina hiyo, wakapanga na wakaamua, no, it is not possible, hatuwezi kuwaachilia waondoke waende. Haleluya, waache kututumikia. Haleluya, Bwana Maruti, ukiona unalemewa na kununua kiatu, chunguza hiyo ni roho ya wapi? Haleluya, labda ni ya Misri inasema no, hauwezi nunua kiatu, utaendelea kutembea na mukalia kama vile babu yako alikuwa anatembea na mukalia. Haleluya, ukionekana unanona kidogo, wanasema no, hatuwezi mwachilia awe na afya nzuri, tutamutesa kwa magonjwa. Ninaongea kwa Farao na Wamisri waliokasirika na wakasema, it is impossible, we can let you, Pastor Sarah, to continue with your ministry. And they have set barriers, they have set obstacles to hinder you not to prosper. But today, today, in the name of Jesus, we are going to pass.
In Jesus' name.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema namna gani? Linasema ya kwamba Farao na jeshi lake wakakaa chini na wakapiga hesabu. Farao akasema hawa watu warudishwe haraka. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Halo, hapa kuna watu wamerudi ama bado mnaendelea? Haleluya. Farao akasema hawa watu, Bwana Maruti, I need them back right now in the name of Jesus. Oh, yeye hakusema in the name of Jesus. Mimi ndio nimeshika moto nikasema in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema anawahitaji warudi kwa utumwa wao, warudi jela, warudi kwa umasikini. Mnanisikia nyinyi? Sijui kama mnanisikia. Unajua msikii.
Na Musa alisema, "We are not leaving anything," hatutawacha chochote, hata ukwato hatuwachi. Na kama hawawachi ukwato, anawacha ndugu zake. Kama hawawachi ukwato, anawacha mke wake. Kama hawawachi ukwato, ataacha baba yake. Never. Musa alisema hatuwachi kitu katika nchi ya Misri, tunaondoka nazo zote. Haleluya! Na ninatayarisha hapa wanaume na wanawake, haijalishi the limitations shetani anatuwekea, aongeze, lakini ndio tunaongezeka nguvu. Haijalishi zile limitations ambazo saitani anatuwekea, maisha magumu ambayo anasukuma, kila mlango ambaye anafunga, vile anavyoweka vitina, vile anavyoweka vikwazo, ndivyo tutaweza kuendelea kupenya katika jina la Yesu. Haleluya! Biblia inasema basi wakati Farao na jeshi lake na Wamisri wanajipanga kufuata Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wanajipanga namna hiyo, naye Musa na Waisraeli washatembea na wakafika maeneo ya bahari ya Shamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Washatembea na wakafika maeneo yale ya kuvuka, ili waache michanga hatari, waache mchanga wa kifo, waache mchanga wa mauti, waache mchanga wa kufungwa. Haleluya! Ninapoongea namna hii, ninaongea na wasomi katika hii kanisa, wanaume waliosoma, wanawake waliosoma, watu wako na sura mzuri, but they are rejected anywhere they go. Wao ni watu wa kukataliwa. Mahali popote unapobisha haufunguliwi mlango, wewe ni kitu rejected. Sema, "Ninakataa kuwa rejected katika jina la Yesu," kwa sababu siku ya leo vile Musa alivyoongea na Israeli, Bwana ataongea na wanaume hapa, Bwana ataongea nasi hapa, na Bwana atatenda kwetu hapa jinsi alivyotenda nyakati za Musa. Haleluya! Shida ipo, wache nifunue mambo yote. Shida ipo, iko wapi shida? Shida iko hapa, ugumu wa mioyo. Haleluya! Ukihubiri kanisani unaona ni kana kwamba watu inaingia, ni kama wanasaidika, lakini ukweli ni wagumu wa mioyo, hawavunjiki, hawabondeki, hawavinyangiki. Haleluya! Bwana anataka tukatike, Bwana anataka tubondeke, ili atuumbe upya, ang'oe ile sehemu ya Umisri ndani yetu, ang'oe ile sehemu ya udimo ndani yetu, ili tuache kutumika vibaya, tuache kulipa sana. Why are you paying that? Kwa nini unalipa kiwango ambacho sio cha kweli na sio chako?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Acha niweke hii kitu hapa, Bwana Festo, ili tuendelee vizuri, nisichemuke sana, niharibike. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuko pamoja mpaka hapo? Unasikiaje? Tuko sawa? Unaelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ama niwashtue? Unafikiria siwezi kustua? Haleluya. Hiyo nimetoka mlimani. Haleluya. Na Roho wa Mungu amenifunulia mambo makubwa nikiwa mlimani.
Usijali sauti yangu imepotelea mlimani. Unajua mimi ni mashini ya maombi. Haleluya. Mimi ni mashini ya maombi, na nikiomba Mungu ananifunulia mambo makubwa sana. Mungu amenionyesha kuna mama hapa ako na huduma kubwa ndani yake. Haleluya. Sasa hivi unaona Pastor Sara anatetemeka, nasema unabii ni yake, uongo. Haleluya. Jihadharini na manabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kama unabii hautoki kwa Injili, sio unabii wa kweli. Kitu kile kingine tuna experience ndani ya kanisa inaitwa roho ya upambanuzi, roho ya kufunuliwa mambo, roho ya kuonyeshwa mambo, na hiyo sio unabii. Haleluya. Hiyo tulitofautisha na tutatofautisha tena. Haleluya. Sasa sikia hapa, naongea Injili, sitetemeki hata kidogo, na sitoi unabii nikitetemeka hata kidogo, lakini natoa unabii kwa Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. So Bible inasema Mungu anawaona wakiwa kando ya bahari, na kwa sababu hiyo Mungu akamwita Musa, akamwambia Musa, oh, mumefika hapo? E, tuko hapa. Na unajua Musa hajui kuongea vizuri. Tuko hapa kando ya bahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa utawaambia Waisraeli namna hii, musiwe na shaka na musiwe na wasiwasi. Halo, naongea na mtu ambaye anaangalia mbele yake, anaona kwamba hakuna breakthrough. Pastor aliomba, nikaona kama miujiza imetendeka, lakini bado hakuna miujiza, hakuna breakthrough, hakuna kitu kinafanyika. Naongea na mtu wa aina hiyo siku ya leo. Naongea na mtu ambaye ameenda safari, Bwana Maruti, miaka nyingi, lakini bado anang'ang'ana. Maisha sio rahisi, vitu bado zimekauka. Nimekuja nikuambie usijali, labda uko ukingoni mwa bahari ya Shamu, labda unanusia miujiza ambayo inaenda kutendeka. Haleluya! Labda unanusia miujiza ambaye Bwana anaenda kufunua katika maisha yako. Hivyo Mungu akaongea na Musa akamwambia, waelezee Israeli wapige kambi hapo kando ya bahari, hapo pia Nairobi, karibu na whatever, hapo karibu na bahari, wapige kambi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati wako pale wamepiga kambi, nami mimi Mungu nitajitukuza. Kwa sababu gani Mungu anaongea namna hiyo? Anaona Wamisri wanajiandaa, wanajitayarisha. Biblia inasema namna gani? Katika hali ya kujitayarisha kwao, Farao akaitana akawaambia, hawa watu hatuwafuati na magari ya kawaida. Halo, umeanza kuamka? Hatuwafuati na magari ya kawaida, hatutawafuata na zile farasi ambazo tumekuwa tukikimbia nazo kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Akachagua magari 600. Haleluya! Akachagua farasi wazuri wa mbio na askari ambao wako na nguvu vizuri, na jeshi lote la Misri akachagua ili apate Waisraeli waliotoka katika nchi ya utumwa ya Misri. Haleluya! Naongea na mtu hapa aliyetoka hiyo Misri, lakini safari yake imekuwa ngumu sana. Hana amani katika wokovu, hana amani katika nyumba yake, hata akiomba amani hakuna, hana breakthrough yoyote.
Katika maisha yake ya kiroho, hata akiomba hana breakthrough katika maisha yake. Naongea na mtu wa aina hiyo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Biblia inasema wakishaandaa magari wakatoka ili wawafuate wana wa Israeli. Mungu hapo tayari. Hatuko mbali sana na kumaliza injili, kwa hivyo usibaki. Ndio maana injili inapiga kona nyingi, inafika kila mahali, inafika mpaka mashambani kwenu, inafika mpaka mahali unalala. Bwana Yesu asifiwe sana. Inafika mpaka mahali unapikia chakula chako. Injili hii inafika kona zote zile ambazo zinaguza maisha yako. Sijui kama tunaelewana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali ambapo kiatu yako imefinya, injili inajua mahali ambapo ulilala na hukulala vizuri. Injili inajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Inajua wana wa Israeli wamefika kando ya bahari, na inajua kuna Wamisri na Farao wameamrishwa wakufuate usipate kazi. Haleluya. Umeokoka, unaongea kwa dini, uko kanisani, unatoa sadaka vizuri, lakini kazi ng'o haupati. Ilienda wapi? Kando ya bahari ulikwama hapo. Haleluya. Ukikwama pale, Wamisri watakufuata na watakushika na watakurudisha Misri, na utaendelea kuwa katika utumwa, na wengine watauawa kwa sababu walikaa pale kando ya bahari hawakupata ufunuo. Lakini leo ninaleta ufunuo ili wale wako kando ya bahari waamuke, tuvuke. Haleluya. Biblia inasema akisha andaa jeshi lake akaamua kuwafuata Waisraeli. Na wao Waisraeli wako wapi? Wako kando ya bahari ya Shamu. Na Biblia inasema kabla hawajaona Wamisri, sidhani walikuwa na shida yoyote. Haleluya, walikuwa wametosheka pale. Lakini Bible inasema wakainua macho, wakaangalia nyuma, wakaona ni kweli jeshi ya Farao, magari ya Farao, askari wa Farao wa Misri wako nyuma yetu, wanakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi huwa ninasema namna hii, wakaangalia nyuma, wakaona vumbi ya Wamisri ikitoka duniani inadunga mbinguni kwa sababu ya mbio ya magari na farasi wa Farao wanaowafuata. Haleluya! Ukitaka kujua ni kweli, sikiza statement ya Waisraeli. Wakarudi kwa Musa, wakapiga kelele, wakalia, wakalilia Mungu, na wakaenda kwa Musa wakamwambia, woi Musa, tulikuambia tukiwa Misri, wacha tukae Misri, kwa sababu ni heri tukae Misri tuwatumikie wa Misri badala ya kutoka. Ukituambia tumeokoka, ukituambia Yesu ni Bwana, lakini tukifika jangwani tufe. Si tulikuonya sana Musa, kama ulitutenda namna hii ni kwa sababu Misri hakukuwa na makaburi. Sasa ona, halo, naongea na mtu hapa, kama vile Musa na Waisraeli anamwambia sasa, ona lile jambo tulilokuambia, ndio hawa wanakuja. Sasa hawa wanaokuja, nataka ufunge macho yako ya nyama. Funga saa hii macho yako ya nyama, angalia ni kina nani wanakuja katika maisha yako, ni kina nani wanaokufukuza, ni kina nani wanaokufuata, waliokamata ndoto yako, waliokamata elimu yako, waliokamata afya yako, Waliokamata nyumba yako ni kina nani? Wakati ule Israeli walifuatwa na Wamisri. Hebu angalia Wamisri wa maisha yako, angalia saa hii ni Wamisri wa aina gani? Ni kina nani hao ambaye Roho wa Mungu anawaita Wamisri katika maisha yako?
Yes.
Haleluya! Bible inasema Musa akaongea nao. Haleluya! Kwa sababu gani Musa anaongea na Israeli? Ni kwa sababu ameshapokea ujumbe kutoka kwa Bwana ya kwamba waambie Israeli wasiogope, wasimame na wapige kambi hapo. Musa ako na ujumbe. Haleluya! Hii ndio maana nahubiri kwa ushujaa. Haleluya! Kwa sababu niko na ujumbe ya kwamba msiogope, usiogope. Hata wale wachawi wanazunguka bomani kwenu, usiogope. Ile roho ambayo inakataa inasema huwezi faulu, Bwana hasha. Hiyo roho, Roho wa Mungu anasema leo usiogope. God is going to deal with it. Haleluya! Sio nyinyi mtashughulikia hayo maroho, sio nyinyi mtashughulikia hizo demons. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio wewe utashughulika na hayo madhabahu, sio wewe utashughulika na hao waliokubebea mitishamba, sio wewe utashughulika na maadui zako. Bwana anasema, "I am going to deal with them today." Are you ready? Bwana Yesu asifiwe sana. Are you ready? Uone maadui zako Bwana akimalizana nao ukiwa